Habari wa mahusiano Simba Sports, mnafanikiwa kwenda hatua robo finali, mnafunga Singida goli 2-0. Unakwenda kutoka Singida nyumbani.
Wake. Yaani ni raha sana kumnyoa Singida kwa sababu sisi tunajua ni kwa namna gani Singida huwa anaumia tukifunga. Kwa hiyo tunapenda kumwona mtu anateseka. Singida ndio timu ambayo tumeifunga sana msimu huu. Ndani ya msimu huu mmoja tumeshamfunga Singida mara tatu. Na kwa nini tunamfunga sana Singida? Tunamfunga Singida ili kumkumbusha stahili yake. Kuna wakati Singida anajisahau sana, anaanza kukimbia hata kabla ya mechi watu wake walianza kutambia tambia, mwalimu wao alikuja kutambia mjikaze leo. Sasa tukasema hawa wanataka kutuvuruga, na sisi Singida tunamfunga ili kumkumbusha yeye ni nani dhidi ya Singida. Singida ni katimu kachanga mno, ni katimu kajuzi, yani ingekuwa ni olevo Singida yuko form 2 kwa sababu ana miaka 2 tangu ameanzishwa, yani bado ni timu ndogo mno, lakini ina wachezaji quality sana, na hicho ndicho ambacho kinawafanya Singida kuwa timu kubwa ndani ya Tanzania, kwa sababu ina wachezaji ambao ni Champions League material, ina wachezaji ambao ni CAF Confederation material, ina wachezaji ambao wameshachukua ubingwa katika nchi mbalimbali, ina wachezaji very mature, na ndio maana mechi dhidi ya wao daima inakuanga ngumu kweli kweli. Lakini yote kwa yote, kurukaruka kwa misi ndiyo kuiva kwake. Tumemgonga goli mbili safi kabisa. Tulimfunga Tanga Japoma, tukamfuata kwao tukamfunga Japoma. Amekuja Zanzibar tumempelekea moto, nadhani atakuwa amekoma hivi sasa. Tunamsubiri kwenye ligi kuu ya NBC msimu ujao, na hiki ndicho ambacho tunapaswa kufanya sisi kama Simba Sports Club, kumfunga kila mtu anayekutana na sisi ili kuwakumbusha watu kwamba we are Simba Sports Club. Tumemfunga, lakini ukiachilia mbali hivyo, leo tumeonyesha mchezo mzuri sana. Yaani leo ndio siku ambayo mashabiki wa Simba wameondoka uwanjani wana raha vibaya, au nadanganya watu wangu? Wameondoka uwanjani wana furaha kweli kweli, wameondoka uwanjani yani nafsi zao zimetakasika, na imekuwa ni mechi bora. Mechi dhidi ya JKU ilikuwa ni mechi bora ya Mapinduzi, lakini mechi dhidi ya Singida Fountain Gate imekuwa mechi bora zaidi ya Mapinduzi, na hiki ndicho ambacho tumewaletea Wazanzibari, tumewaletea burudani kila siku ya Mungu. Wataendelea kuenjoy, wataendelea kufurahia, na sisi kwenye kila mechi tunaweka full majeshi, kwa sababu hatutaki kucheka na kima. Lakini kama haitoshi, tunatumia haya mashindano kwa ajili ya kuwarejesha nyota wetu katika ubora wao. Leo umemuona Jose Luis Miquissone Konde Boy alivyoingia kipindi cha pili. Kwanza Simba ikabadilika, lakini ikafunga bonge moja la goli, ikapiga mchi wa hatari, na hilo ndiyo goli bora la mashindano mpaka hivi sasa. Kuna haja ya kujadili tena?
Hakuna haja, hakuna haja.
Napenda mnaponisapoti. Kwa hiyo Jose Luis Miquissone leo tumecheza mechi bora na Miquissone amefunga goli bora, lakini mechi ya pili mtawalia tunatoa mchezaji bora. Mechi ya kwanza Che Malone Fondoh, mechi hii Fabrice Luamba Ngoma. Tutaendelea kutoa wachezaji bora kadri siku zinavyokwenda mpaka mechi ya fainali inshallah. Swali ama
Umesema Singida watakuwa wamegoma. Masanza ametoka kusema naye na wanatamani kukutana kwenye nusu fainali ambao wanaamini kufika Pemba. Pemba Mungu arogwi, anadai. Nimenukuu.
Kwa leo tumewaroga kwa minajili yake yeye ili kwao nyumbani kwao tukamgonga goli mbili pale wa leo hii mara tatu. Kwa nini asikubali Simba ni kubali kuzidiwa na wazungu? Kuna vitu wafanye. Wazungu sio wanafiki na wazungu sio waongo, sijui umeelewa. Na kweli leo nimemwangalia mafree kick yake ukijumlisha na ile ya kushangilia kumwagika. Ronaldo mtupu.
Semaji, mmepiga Chamazi, mnaweza furaha kiasi gani?
Unana mahali. Simba Queens leo amefanya unyama vibaya mno.